Za muziki ukafika huko. So ukiambiwa bana sasa hivi mbona haufanyi vitu international? International ni chochote ambacho kitavuka
mipaka.
Mipaka.
Hata Singeli. Unakumbuka kuna jamaa mmoja alikuja hapa kwetu hapa. Aliimba Alaji. Alaji. Ile muziki kama nikupe ile. Lakini sasa ni kwao wameita hiyo jina, lakini ni kama Singeli tu. Kwa sababu ni muziki haraka haraka sana inavyopigwa hivi. So ule nao pia ushakuwa international kwa sababu gani? Ulikuwa international kwa sababu ulivuka, ulitufikia sisi huko. Na jamaa sijui mwa Ivory Coast, sijui kwa wapi. Umeelewa? Kwa hivyo tutengeneze tu muziki mzuri ambao utaweza kuvuka, afu identity yake itakuwa ni Bongo Flava tu vile vile. Sasa na mimi kuna kitu ningependa kusema leo.
Sema.
Mimi I believe kwamba tumewa inspire sana Nigeria. Kwa sababu kwanza kabisa tone wanayoitumia na style ya muziki wanayoitumia ni wa Bongo Flava.
Ile Afrobeat wao wanaita.
Ni tofauti yetu, wale ni wanaongea tu kilugha chao, sisi Kiswahili. Sisi ndio, yani wale wanafanya Bongo Flava. Lakini ni kwa sababu wako wengi, they are all over. Umeelewa? So ni rahisi kutangaza muziki wao, kuwafikia, lakini vile vile wana tabia ya kusapotiana. Umeelewa? Alafu vile vile wanapenda yani wale walichotuacha sisi ni kwamba wameupdate kila kitu chao haraka sana. Si unaelewa? Lakini yani style ya muziki wa Bongo Flava ilikuwa hivyo hivyo.
Upigaji ule.
Yani kila kitu.
Acha.
Ilikuwa wana rap, mtu anaimba mwingine ana rap. Umeelewa?
Kama huku, yani.
Yani kama huku hivi vile vile yani. Yani vinavyokuambia vile vile.
Na
Wewe chunguza muziki ya nyuma ya Nigeria.
Unamhoji mtu kama King Madi anakuambia nyimbo yake nakupenda wewe, Jay Melody anaikubali.
Sana ngoma zetu sisi.
So yeah.
Ila wao tu wamezibrand wanaziita Afrobeats.
Wameenda mbele yetu.